Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa wa kirafiki ambao siku ya leo tutakwenda kushuhudia kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini ni mtanange wa Mpumalanga Cup, ambapo mtanange huu moja kwa moja utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya TS Galaxy ambao ndio wenyeji wa michuano ya Mpumalanga, ambapo kwa upande mwingine TS Galaxy watakwenda kumenyana na kikosi cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe TS Galaxy ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo inashiriki ligi kuu ya pale Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaona kwa mwaka huu 2024 waliweza kuamua kuandaa mashindano maalum, ambapo mashindano haya waliweza kuialika klabu ya soka ya Yanga kutokea nchini Tanzania, klabu ya soka ya Augsburg kutokea nchini Ujerumani, bila kuwasahau Mbabane Swallows kutokea Namibia. Na mpaka sasa Yanga Sports Club mechi yao ya kwanza wameshaicheza, ambapo mechi Yanga walicheza dhidi ya FC Augsburg kutokea katika nchi ya Ujerumani. Sasa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanakwenda kucheza mchezo wao wa pili dhidi ya wenyeji ambao ni TS Galaxy kutokea pale pale katika nchi ya Afrika Kusini, ambapo mtanange huu unakwenda kuchezwa siku ya leo majira ya saa 10 jioni kwa saa za nchini Tanzania, lakini kama ilivyoada ni saa 9 alasiri kwa pale Afrika ya Kusini, ambapo kuelekea katika mchezo huu kocha Miguel Gamondi ameweza kuwasihi wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa wale ambao watapewa nafasi ya kucheza mchezo huu, basi kila mchezaji aonyeshe kila alichonacho na wasikamie sana, kwa sababu ukiangalia michezo hii kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanakwenda kujiandaa na msimu mpya. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika mchezo huu moja kwa moja kocha Miguel Gamondi tayari ameshaanza kufanya mabadiliko ya kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya TS Galaxy. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club unaamini klabu ya soka Yanga itakwenda kupata ushindi dhidi ya TS Galaxy kwa sababu mechi yao ya kwanza walicheza dhidi ya Augsburg na kufungwa bao 2-1, basi like video yetu kama unaamini Yanga siku ya leo ataibuka na ushindi, alafu twende eneo la comment katuambie wewe unaiombea klabu ya soka Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TS Galaxy ambao ni wenyeji wa michuano hii. Sasa kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho kocha Miguel Gamondi atakwenda kuanza nacho, basi fahamu katika milingoti mitatu atakwenda kusimama Djigui Diarra screen protector. Eneo la fullback namba 2 ni Yao Otoula Kwasi, huku fullback namba 3 ni Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Ibrahim Ahmadi Bacca. Eneo la center back namba 5 ni BBD Big Brain Defender Dickson Job the Shark. Eneo la kiungo namba 6 ambaye atakwenda kusimama ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho. Eneo la winga namba 7 atakwenda kusimama mwamba Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Duke Abuya, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika top performance katika mechi ambayo Yanga walicheza dhidi ya FC Augsburg. Lakini fahamu eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza Jean Othos Baleke. Eneo la kiungo namba 10 ambaye atakwenda kuanza fahamu ni mchezaji Clatous Chota Chama Triple C, miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wanaamini kwamba atakwenda kuwa ufunguo wa kufungua magoli dhidi ya wapinzani, ambapo anaanzia dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TS Galaxy. Lakini eneo la winga namba 11 atakwenda kuanza Max Nzengeli Mpia Mbappe wa Kongo. Kwa hiyo tunaona hilo ndilo jeshi la Yanga ambalo siku ya leo linatarajia kushika dimbani kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya TS Galaxy majira ya saa 10 jioni. E bwana, kwa kikosi hiki cha Yanga Sports Club unao nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako wewe unaiona klabu ya soka Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo pale nchini Afrika ya Kusini. Comment katika comment, kwa sababu wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwakosa ni Pacome Zouzoua ambaye kwa upande mwingine alikuwa na ruhusa maalum ambapo aliweza kusafiri kwenda nchini kwao Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kushughulikia mambo yake binafsi ya passports. Lakini bila kusahau nyota mwingine ambaye Yanga atamkosa ni Shadrack Boka, fullback namba 3 ambaye aliumia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Augsburg. Lakini the rest waliobakia wote ndio kama hivyo, jeshi la kwanza ndio hilo linalokwenda kuanza na wengine wakiwa katika eneo la bench wakisubiriwa kupewa nafasi ya kucheza dhidi ya TS Galaxy.